Mtazamaji, jioni ya leo, hazina ya kitaifa ya ufadhili wa miradi chini ya ofisi ya wawakilishi wa kike ya NGAAF inaweka kwenye darubini utumizi wa fedha hizi kaunti ya Kisii. Sasa madai ya ufujaji na utumizi mbaya wa fedha hizi yakiibuka, na kama Ode Francis anavyoarifu, baadhi ya pesa zilizotengewa miradi zimepewa watu binafsi kwenye madai ambayo mwakilishi wa kike Kisii Doris Ndonya anayakana.
Ilianza na madai kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ubadhirifu wa fedha za hazina ya NGAAF inayofadhili miradi ya wanawake, vijana na walemavu mashinani. Ofisi ya mwakilishi wa kike Kisii ikiwekwa kwenye darubini. Kisha yakafuatia madai ya utekaji nyara wa Justin Siocha, meneja wa zamani katika ofisi ya mwakilishi wa kike wa Kisii, aliyefichua madai haya.
I was released on a free bond. There was no cash bail from the police station, so I've been held from Thursday 7 a.m. to today, Monday, at about 6 p.m. So then I'm told now you can go, you are free, but we are not closing this file because this person has not surrendered the longings for that page.
Tulimtafuta Justin baada ya kuzuiliwa kwake na akaeleza madai kuhusu jinsi fedha za NGAAF zilivyodaiwa kutumika visivyo Kisii.
So I've been working at the office of the Kisii County Women Rep for the past 2 years as the office manager. About 66 women groups funded, that is the report, but the bona fide members never received a single check. These groups, they have fake contacts and fake names. If it is Nyanduko Moraa, that is a made-up name with a fake number. The name and the number do not correlate. So if this is Moraa Nyanduko, you call this number, it will give you it is Cherotich, or it does not exist.
Tukiwa na stakabadhi tulizopata, tulianza uchunguzi wetu. Tulianza na kundi la wanawake la Itierio Plaza, eneo la Bonchari, na lile la vijana la Masaba, eneo la Bobasi, Semeta, wote wakiwa kati ya waliodaiwa kufadhiliwa.
Zilitokea, but sisi chama yetu haijaipata hiyo pesa. Sasa tunauliza nani alikuwa ataweza kuwa alichukua hiyo pesa zetu.
We applied for funds at the Women Rep's office, and we have a project. So we went to the office of the Women Rep to confirm. So we were shown a list where our group was funded 100,000, of which we didn't receive the money.
Kikundi kwa jina Igonga Market Shed, kulingana na stakabadhi tulizonazo, kilipokea 250,000, lakini hali ni tofauti.
Kuna majina ambayo yametajwa hapa kwamba kuna chama kimepewa pesa hapa kinaitwa Igonga Market Shed. Hatuna aina ya chama chochote kinaitwa jina Igonga Market Shed. Hapa tuko na chama, tuko na sacco inaitwa Igonga Market, Igonga Traders Sacco.
Fedha hizo zinasimamiwa na ofisi ya mwakilishi wa wanawake wa Kisii Doris Ndonya. Tulimtafuta kwa maoni yake kuhusu madai ya ubadhirifu.
So hii vitu ya kuchapa the office of the woman rep, nyinyi kama watu wa media mnajua mambo na investigation. Aya, na ukiona mtu amekuja kulalamika hajapata pesa ya chama, ebu muombe chama yake, ako na members wangapi kwa hiyo chama, akupee signature ali apply na sisi. Check all those facts, alafu mjue how to tackle issues, but everything mimi naweza waambia ni vile sipendi kulelea nikifanyiwa kitu, it is all about politics.
Kulingana na Doris, yeye haya yanatokana na siasa, lakini mfanyikazi wake wa zamani anadai ni kweli yaliyotendeka.
Mumeona documents za serikali zikikuwa mtaani? No. So hao wenye wako na hizo vitu, alafu kuna hata Photoshop, mliona hata Omtatah vile alisema, anauliza president, mtu ashachukua picha ya Omtatah, amechukua picha ya Karen, ameunganisha mpaka watu wanafikiria ni ukweli. So swali mzuri ni kuuliza huyu finance office, hii kitu watu wanasambaza imetoka wapi? Juu mimi ninajua public document is a private document.
So this is an authentic document.
These are authentic documents that you find at NGAAF Kisii, NGAAF headquarters Nairobi. This corruption runs up to the NGAAF headquarters. So the CEO, Roy Sasaka, you should also give him an exclusive to explain who should certify that one. Let EACC go and investigate. If it is a sham, if it is politics, if it is Photoshop, then it will be known it was Photoshop. Then everybody will be satisfied. But will Photoshop end up to a point where when you do bank reconciliation that money has been withdrawn? There are checking numbers there. So The photoshopped checks, I mean, they ended up in a bank to withdraw money.
Kulingana na stakabadhi hii ambayo inaonyesha vikundi kadhaa vilivyopewa ufadhili wa pesa za NGAAF, tuliamua kupigia simu vikundi hivi ili kuthibitisha iwapo vilipata fedha hizi. Hadithi hapa ni tofauti kabisa. Kulingana na hii document, unaitwa Sarah Ratemo.
Hiyo namba gani umepiga?
0724. Kuna women group hapa ambayo ilifandiwa pesa kutoka Kisii County.
Kisii.
Yes, inaitwa Nyambasi Women Group. Unaijua?
Hapana.
Hauijui?
Sijui.
Kuna 450,000 ambayo hii group ilipewa na wewe ndio chairman kulingana na NGAAF.
No, no, no. Tafuta hiyo wrong number. Hebu tafuta mwenye alibeba hizo mapesa. Mimi sikuwa na hizo mapesa.
Group gani sasa hiyo?
Kuna group inaitwa Kambanane Women Group na kulingana na document inatuambia hiyo document inaitwa ni wewe ndio chairman wa hiyo group, chair lady wa hiyo group, na jina yako ni Evelyn Kenyanya. Okay.
Hiyo si ni Mkisii?
Eh, huyo ni Mkisii na wewe nasikia.
Huyo sasa ni Mkisii. Na mimi niko Embu County sasa, mimi ni Mwembu.
We.
Mimi niko Embu County bwana.
He paid himself 692,000 on behalf of two women groups. And it was certified by him, and the registered accountant signed, everything was done, the balance, the less balance was here.
Runinga ya Citizen ilitaka kujua kwa nini Justin aliamua kufichua kashfa hii katika ofisi ya NGAAF ya Kisii.
When I was approached with such kind of information, at first I was hesitant. What was I supposed to do with them? I kept them to myself about 2 months. I did not know which route to take. Should I take them to EACC? Should I take them to DCI? Should I go back to them, to my former boss, and maybe blackmail her to give me some money so that I drop it, because this is a dossier? What should I do with this? So then I decided, like, why can't it be go public, so that if the systems work, then the truth at the end should come out.
Tulimtafuta mkurugenzi mtendaji wa ufadhili huu NGAAF, Roy Sasaka Telewa, ili kumruhusu Timothy Nyandusi ambaye ametajwa pakubwa katika ripoti ya kifedha azungumze nasi baada ya kuomba azungumze tu ikiwa atapewa ruhusa.
Uongee na mkubwa wangu before I comment on such. I don't know, what do we do?
Oh, mdosi wako ni nani?
Roy Sasaka is the CEO.
CEO.
CEO wa NGAAF.
I don't like media that much. I am. Hey. Then why can't you engage?
You see, this one
Okay, we can't compel the officer to respond. Eh? No, he had been transferred to Kisumu before we got the information. Eh? The transfer to Kisumu was an administrative decision because the officer in Kisumu had proceeded on maternity leave. Eh? But when now we received the information, we got a whistleblower on the same. That was a decision that was made by the board just recently. Eh?
When was it?
We had a special meeting in this week, beginning of this week. Yeah, and then the officer has been suspended. So we cannot authorize him to respond.
Baadaye Roy Sasaka alitutumia barua hii kuthibitisha kwamba kweli walikuwa wanachunguza kaunti ya Kisii. Aidha, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC tayari imeanzisha uchunguzi wa madai haya.
We have that complaint. It is a new complaint which we've just received, I think a week ago or so. And it's going through the analysis process. It is a new matter, but once we are able to understand or rather clearly identify the issues, we will deal with them as they are.
Ode Francis, Citizen TV, Nairobi.